ZELENSKY asema operesheni ya kujibu mapigo inajikokota. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema operesheni ya jeshi la nchi yake ya kujaribu kuyakomboa maeneo yaliyokamatwa na Urusi inakwenda mwendo wa polepole kuliko ilivyotarajiwa. Matamshi hayo ameyatoa wakati viongozi wa mataifa ya magharibi wanaoshiriki mkutano wa kusaidia kujenga upya Ukraine wameapa kuwa Urusi italipa kwa kitendo chake cha kuivamia nchi hiyo. Rais ZELENSKY amekaririwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC akisema jeshi la nchi yake linapiga hatua za mwendo wa kobe katika operesheni kabambe iliyotangazwa wiki chache zilizopita za kuyarejesha chini ya himaya ya Ukraine maeneo yote yaliyokamatwa na Urusi. Amesema kasi ya kusonga mbele vikosi vyake kwenye uwanja wa vita ni ndogo kuliko ambavyo wengi wangetamani. Amesisitiza, lakini licha ya ukweli huo, serikali mjini Kiev haitokubali shinikizo la kuongeza kasi. Amewatahadharisha wale wanaodhani mapambano yanayoendelea kuwa ni sawa na filamu ya kubuni wanafanya makosa, na ametaka watambue kilicho rehani ni maisha ya watu walio kwenye uwanja wa mapambano. Mbali na hali ya mapambano ya kujikokota, ZELENSKY amesema lakini bado vikosi vya Ukraine vimepata mafanikio fulani huko upande wa kaskazini mashariki na kusini, ambako inaarifiwa jeshi la Urusi limezidisha mashambulizi yake. ZELENSKY anasema kwenye uwanja wa vita mapambano ni makali, huku kusini tunamwangamiza kabisa adui katika mkoa wa Donetsk na hata upande wa Kupiansk. Chochote ambacho magaidi wa Urusi wanapanga bado tutafanikiwa kuwaangamiza adui, anasema ZELENSKY. Tangu kuanza kwa operesheni hiyo ya kujibu mapigo, Ukraine imedai kuwa imekomboa vijiji 8, ikiwa ni mafanikio yake ya kwanza ya kujivunia ndani ya kipindi cha miezi 7 iliyopita. Mataifa ya Magharibi yalisubiri kwa shauku kuanza kwa operesheni hiyo na mengi yameelezea matumaini kuwa itapata mafanikio. Hata hivyo, Urusi kwa upande wake imemkejeli Rais ZELENSKY. Hasimu wake mkuu Rais Putin amekaririwa akisema serikali mjini Kiev ilifahamu tangu mwanzo kuwa haina nafasi ya kupata mafanikio ya maana kwenye operesheni yake. Maneno hayo ya Putin hayajawazuia washirika wa Ukraine kutoa hadhari kwa serikali mjini Moscow kwamba italipa kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Matamshi hayo yametolewa kwa nyakati tofauti na viongozi wa nchi za Magharibi walioko mjini London kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa kuchangisha fedha na kupigia upatu uwekezaji ili kusaidia kuijenga upya Ukraine. Miongoni mwao ni Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Waziri wa Mambo ya Kigeni wa Marekani Antony Blinken, ambao walikula yamini kwamba watahakikisha Urusi inalipa sehemu ya gharama za kuijenga tena Ukraine. Kwa mfano, Waziri Sunak ameahidi kuendelea kushinikiza vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Moscow na fedha zitakazopatikana kupitia mali zinazokamatwa zitatumika kufidia gharama za kusaidia Ukraine kusimama tena. Mkutano wa mjini London unaofikia kilele hii leo umeshuhudia Ukraine ikipokea ahadi ya michango ya mabilioni ya dola kutoka kwa washirika wake tangu Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani na mwenyeji Uingereza walipokuwa wakiahidi. Wakati hayo yakiendelea kwa Rais ZELENSKY, kwingineko ni kwamba Umoja wa Ulaya wamekubali vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubaliana kupitisha vikwazo vipya dhidi ya Urusi kuhusiana na vita nchini Ukraine. Hayo ni kwa mujibu wa ujumbe uliochapishwa kwenye ukurasa wa Twitter wa ofisi ya rais wa Sweden. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa, Umoja wa Ulaya umeridhia kupitia vikwazo dhidi ya raia wengine zaidi wa Urusi pamoja na mashirika kutokana na hatua yao ya kuunga mkono vita vya Urusi nchini Ukraine. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameikaribisha hatua hiyo akisema itasaidia kuzipa pigo zaidi harakati za vita za Rais Putin katika wakati ambapo kuna vikwazo vya usafirishaji. Makubaliano hayo yamefikiwa na mwanadiplomasia mjini Brussels na yanasubiri kuidhinishwa na viongozi wa nchi za umoja huo. Lakini NATO wameahidi msaada zaidi kwa Ukraine. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg ameahidi kutoa ahadi nyingine katika mkutano wa kilele wa taasisi hiyo mwezi ujao ya kusaidia kulijenga jeshi la Ukraine kuwa la kisasa. Katika matamshi yake yaliyochapishwa kwenye gazeti la Ujerumani la Tagesspiegel Jumatano, Stoltenberg amesema washirika wa NATO watapitisha msaada mkubwa katika mkutano wa Vilnius ambao utaisaidia Ukraine kufikia viwango vya NATO. Kadhalika ametilia mkazo umuhimu wa kuendelea kuisaidia nchi hiyo ambayo imekuwa ikipambana na Urusi tangu uvamizi wa Februari mwaka 2022. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ametangaza mipango ya nchi yake kuisaidia Ukraine kukabiliana na vita vya Urusi katika ufunguzi wa mkutano kuhusu kuijenga upya Ukraine Mjini London, Baerbock ameahidi kwamba Ujerumani itatoa msaada kwa Ukraine kwenye kipindi cha mwaka huu ambazo zitatumika kusimamia kwa mfano ununuzi wa majenereta, chakula na mahema. Hata hivyo, waziri huyo wa Ujerumani ameongeza kusema kwamba fedha siyo hatua ya kutosha kuisaidia Ukraine na kwamba Ujerumani itasaidia nchi hiyo katika kuwekeza kwenye nishati mbadala na nishati ya uhakika. Wakati hayo yakiendelea kwa Ujerumani, upande wa taifa la China imeyataja matamshi ya rais wa Marekani Joe Biden akimwelezea Rais Xi Jinping kama dikteta kuwa ya kipuuzi na kutowajibika, huku Urusi ikisema matamshi hayo yanaonyesha undumila kuwili wa sera ya kigeni ya Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning amesema matamshi ya Biden yanakwenda kinyume kabisa na ukweli na yanakiuka itifaki ya kidiplomasia na kuhalifu heshima ya kisiasa ya China. Akizungumza katika tukio la kuchangisha fedha mjini California Jumanne usiku, Biden alisema Xi alikuwa amefadhaika kuhusiana na mvutano wa karibuni kuhusu puto la China linaloshukiwa kuwa la kijasusi lililodunguliwa na jeshi la anga kwenye pwani ya mashariki. Matamshi hayo yamekiuka ukweli wa kimsingi na itifaki ya kidiplomasia na heshima ya kisiasa ya Uchina. Ilikuwa uchochezi wa wazi wa kisiasa. China haijaridhishwa hata kidogo na matamshi hayo na inayapinga vikali, alisema Mao Ning kwenye mkutano wa kila siku na waandishi wa habari. Mao amekariri madai ya China kwamba puto hilo lilikusudiwa kufanya utafiti wa hali ya hewa na lililipuliwa kwa bahati mbaya, na kuongeza kuwa Marekani ilipaswa kushughulikia suala hilo kwa njia ya uweledi zaidi. Lakini amesema Marekani ilipotosha ukweli na ikatumia nguvu kupiga kelele juu ya tukio hilo, ikionyesha kikamilifu hulka yake ya uonevu na udhibiti wake wa dunia. Hata hivyo, Kremlin wao wameeleza undumila kuwili wa Marekani. Ikulu ya Kremlin imetumia matamshi hayo ya Biden kama nafasi ya kuikosoa Washington, huku ikitilia mkazo uhusiano wake wa karibu na Beijing. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba kuna mkanganyiko kati ya matamshi ya Biden na juhudi za waziri wake wa mambo ya nje Antony Blinken kupunguza mzozo na Beijing wakati wa mkutano na Xi mapema wiki hii. Haya ni maonyesho yanayokinzana sana ya sera ya kigeni ya Marekani ambayo inazungumzia kipengele kikubwa cha kutotabirika, Peskov aliwaambia waandishi wa habari Jumatano. Lakini hiyo ndiyo biashara yao, Peskov alisema. Tuna uhusiano wetu mbaya na Marekani na uhusiano wetu mzuri sana na Jamhuri ya Watu wa China. Ziara Blinken ilikuwa imepangwa kufanyika mwezi Februari, lakini ilisitishwa baada ya kudunguliwa kwa puto hilo, na kwa wakati kufanyika kwake wiki hii kumeashiria kurejea kwa mawasiliano ya ngazi ya juu kati ya pande zote. China inaendelea kukataa mazungumzo kati ya majeshi ya mataifa hayo mawili. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.